Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana pamoja na mtoto wake wanapendana sana. Licha ya maneno mbalimbali ambayo wanayapitia, lakini wao kiukweli wanapendana sana. Kajala pamoja na mtoto wake wanapendana mno. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba Paula bwana kaweza tu kuposti picha zake, unaona bwana, lakini pia akaposti picha pia akiwa kwenye wallpaper ya Marioo, lakini pia Paula pia amemweka Marioo kwenye wallpaper yake ya simu yake. Na of course kitu ambacho alikuja kukiandika Paula alisema tu kwamba the life I deserve, the life I deserve, akaweka emoji ya love. Lakini pia hapa Marioo akaja akasema you are my drug. You are my drug. Watu wanasema kwamba drug abuse labda. Lakini pia Kajala Masanja kukaa nyuma bwana, kwa sababu leo ameamua kuachia comment watu waweze kucomment vile ambavyo wanataka. Watu wengi kweli kweli wameweza kumwambia Paula kwamba bwana, naona leo umeamua kutuachia comment bwana. Watu tujikomentishe vile tunavyotaka sie. Watu wengine wanasema kwamba Paula umemisi vichambo nini, umemisi kuchambwa nini? Mbona si kawaida yako kuachilia comment? Mara nyingi waga anazifungia comment zake. Taki kabisa mtu achafue peji yake kwa kuandika maneno ya kipumbavu pumbavu. Na kama tunavyofahamu sasa hivi Paula anazungumziwa sana. Kwa hiyo zile negativity ni nyingi kuliko positive, au sio? Kwa maana yake ndio maana anaamua tu kufunga ili asije akaumia sana moyo wake. So mara moja moja kwa kushtukiza unakuta anafungua hivi. Kwa hiyo maadui wale wanakuwa ni wachache, hasa akifungulia sehemu ambapo au kipindi ambapo hana skendo yoyote ya kumuumiza chafu na nini, hazungumziwi sana kivile. Kwa hiyo akifungulia hapo nakuta comment nyingi ni nakupenda, nakupenda Paula, nakupenda Paula, nakupenda Paula, nakupenda Paula, hivyo yani. Kajala Masanja amekuja hapa kwa Paula na kucomment akaweka maemoji ya love love kama yote. Paula pia akaja akamjibu mamake kwa kumwekea emoji za love love pia. Paula akamjibu mamake lakini ameshindwa kumjibu Marioo. Na Marioo hapa ameanza kucomment kabla ya Kajala Masanja. Marioo ameanza kucomment hapa dakika 3 kabla ya Kajala Masanja. Unaona bwana, lakini Paula kamjibu Kajala, Marioo kamkausha. Du. Paula amekuja na kumwambia mamake kwamba mama Paula nakupenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba je, vipi kuhusu baba? Huyu akaja akasema nakupenda sana mama Paula. Anajiita Darifa. Anasema nakupenda sana mama Paula. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kila mmoja jamani aishi maisha yake. Kajala na mwanae wanaishi maisha yao. Jaribu pia na wewe kufata maisha yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo, usisikilize maneno ya watu. Hakuna mwanamke mwenye tabia mbaya kwa mwanaume anayemkea. Huyu akaja akasema kwamba fanya mtupe mtoto sasa ise. Sio kuitana tu my drug my drug. Huyu akaja akasema abuse. Eti my drug abuse. Haya bwana. Kwa sasa kwamba mama I say Marioo unakojua pazuri bwana wewe. Anasema pimbi ona kalivyo kazuri akakatoto. Anasema kwamba unakunywa na mlija, kwamba unamkunywa na mlija. Anasema anyway nakupa wiki 2 tu, tunakuimbia kwamba tunakuimbia huyu demu lazima tumpe bro wetu Otile Brown. Hii pisi ni kali sana. Jamani. Yakaja akasema Marioo kashindwa kukutumbua chunusi tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo utanyolewa kwa panga we fala. Huyu akaja akasema labda drug abuse lakini sio eti drug kama drug. Haya bwana, lakini ndio hivyo watu washapendana. Kama nyewe mnawaona ni madrug abuse sawa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema this is a nice couple. Huyu akaja akasema power couple. Huyu akaja akasema Marioo anafaidi walai. Marioo anafaidi walai. Kwa sababu kwamba Yanga FC ni bingwa. Yakaja akasema Tanzania sweetheart. Kwa sababu kwamba mbona wewe mzuri sana ise dada Paula. Yakaja akasema kwamba Paula, beauty is all I see. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba kuna mtu atalia leo vibaya mno. Kwa sababu kwamba Marioo kakaangu, aisee hapa ulifaidi. Kwa sababu kwamba peace ya taifa, kama utake kumfollow Mashalove, kwamba kama utake kumfollow Mashalove. Akaja akasema kwamba Marioo, Paula umenichukulia Marioo wangu. Haya bwana. Kwa sababu kwamba nadhani akitoka Marioo itakuwa ni zamu yangu. Akaja akasema second slide is so amazing. Slide ya pili manake hapo anazungumzia picha ya Paula akiwa kwenye simu ya Marioo, lakini pia picha Marioo ikiwa kwenye simu ya Paula. Wote wamejiweka kwenye wallpaper. Okay, mapenzi yamenoga kweli kweli. Akaja akasema uwanja wetu tujimwae mwae. Uwanja ni wetu tujimwae mwae. Leo Paula akaachia comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba twin yangu mie mwaka mmoja kabisa na mie. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Paula. Kwa sababu kwamba sasa ulikuwa unachelewa wapi? Ulikuwa unaogopa matusi na maneno ambayo huwezi kufa. Achana nao waja. Mwingine pia akaja akasema naona umemisi michambo, naona umeachia uwanja wa maoni, watu wa comment wanavyotaka. Kwa sababu kwamba Paula mpenda mapicha picha. Kwa sasa huyu akaja akasema kwamba thanks for support shemeji yangu. Yakaja akasema kwamba leo umetuachia comment tujimwae mwae. Kwa sababu kwamba Marioo si barozi wa Infinix jamani, mbona una post iPhone tena? Yakaja akasema mtu asiguse comment yangu tafadhali. Kwa sababu kwamba my love nakupenda mno. Yakaja akasema bi mzuri sana wewe. Kwa sababu kwamba kweli mapenzi ni matamu. Anasema kwamba Maliondo umependeza hivyo. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba yana muda. Yakaja akasema kwamba you are so mwa. Yakaja akasema Paula ni mmoja tu. Anasema comment yangu siguswa na mtu. Akaja akasema du, leo kafungua comment jamani. Kwa sababu kwamba wow, leo umetuachia baby. Alisema mimi nakupenda sana, nakupenda mno. Akaja akasema I deserve it. Huyu akaja akasema sasa hapo dada Paula ni kushauri hiyo pete usiitumie vibaya. Unaona hapo kwenye pete hapo, ukafungua biashara na maparachichi. Anasema sasa hapo dada Paula ni kushauri hiyo pete usiitumie vibaya. Unaona hapo kwenye pete hapo ukafungue biashara na ya maparachichi tu, upige hela. Wewe unayaita maparachichi ya pete ya dada Paula, au dada Paula kwenye kidole kuna maparachichi. Anasema usiuze bei sana, uza mia mia tu. Sijamuelewa kabisa.